Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi kuhani wa Kifalme Gombo Maranatha Church, nakuletea habari ya neno la Mungu ile hai, na leo nakuletea somo la uponyaji. Uponyaji ni hali ya kutoka katika udhaifu fulani na kwenda katika hali ya uzima, kutoka kwenye udhaifu fulani kwenda kupata nguvu fulani. Kwa hiyo ni sehemu tu nikijaribu kutafsiri kwa tafsiri sio rasmi. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 8 ule mstari wa 17, ili timie neno la nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kristo alichukua madhaifu yetu. Tunayo madhaifu wanadamu. Kwa hiyo yeye aliyachukua ile madhaifu yetu, alafu pia akachukua na magonjwa yetu. Kwa hiyo ukiamini katika neno hili kuna uzima. Kwa hiyo udhaifu na magonjwa yote yanakuwa hayako, na nina ushahidi huo na ushuhuda huo katika maisha yangu binafsi. Nimeona Kristo akifanya. Nina muda mrefu sijawahi kwenda kutibiwa hospitali yoyote. Ninawaheshimu madaktari na wauguzi. Nashukuru pia na mke wangu ni daktari. Kwa hiyo kuna vitu nafanya na natumia naye. Nimeshakuwa nikienda kwa mara nyingine kwa ajili ya kufanya check up ili kuangalia kama kuna maradhi ndani ya mwili wangu. Lakini baada ya muda nikakuta kwamba hakuna. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, kwa sababu niliamini katika ile neno kwamba ikiwa Yesu anasema mwenyewe alichukua udhaifu wetu na magonjwa yetu, hatuoni magonjwa ya Mungu na udhaifu, anasema alichukua udhaifu wetu na magonjwa yetu. Yesu anaweza kukuponya. Kwa hiyo una uwezo ukaishi miaka yako yote pasipo na maradhi aina yote, pasipo na ugonjwa wote. Hata wakati ulipopita corona, tulikuwa tunakimbizana na hiyo corona, tunashangaa. Kwenye kanisa letu na huduma yetu tuliambia tunaamini Yesu atatulinda, ila kwenye makusanyiko ya jamii ambapo unapaswa lazima uvae vile walivyotaka tuvitumie, tulibidi tutumie tu, lakini kwa sababu tunatakiwa tutii mamlaka, tulitii kwa sehemu. Kwa hiyo nataka nikueleze kwamba unayenisikiliza na kutuangalia popote ulipo, kwamba ikiwa neno linatuambia kwamba mwenyewe alichukua udhaifu wetu na magonjwa yetu, hata udhaifu ulionao Yesu anaweza kuchukua, hata hiyo magonjwa ulionao Yesu anaweza kuyachukua, na maana yake akishachukua unapona. Matabibu wanatibu, lakini Yesu anaponya. Maana ya kutibu maana yake ni kama kufanya service, alafu baadaye utafanya tena service nyingine ama huduma nyingine au maintenance. Lakini kwenye kuponya maana yake hiyo kitu inaondoka zima moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa mpendwa. Yesu Kristo ikiwa amesema katika neno lake kwamba ili litimie neno la nabii Isaya kwamba mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na magonjwa yetu, kwako leo ni wakati wako kuchukua ugonjwa huo ambao umekusumbua. Umezunguka huku na kule, kila pembe za dunia, umefanya kila kitu, umekula vingine havifai kuliwa, mwili wako umemalizwa kwa chale mpaka hauna pa kuchanja chale. Matambiko na makafara yaliyofanyika katika maisha yako hayaweza kutatua tatizo lako. Nataka nikwambie leo katika jina la Yesu Kristo ninayemtumikia, na kwa hili neno unapokea uponyaji pale ulipo. Haijalishi uko kwenye nchi gani, taifa gani, mazingira gani, lakini Yesu Kristo unapolituma neno lake popote ulipo katika hii sayari dunia, ninakutamkia uponyaji wa udhaifu ulionao, ninakutamkia uponyaji wa magonjwa ulionao, ama maradhi ulionao, ama ugonjwa ulionao. Haijalishi una jina wa ugonjwa ama huna jina, lakini kwa Yesu Kristo ninayemtumikia ana uwezo wa kukuponya kabisa. Napolituma neno hili Mathayo 8:17 linaenda moja kwa moja, halifungwi na mipaka aina yote, haifungwi na mazingira yaliyoko. Ukiamini katika jina la Yesu Kristo saa hii hapo ulipo unapokea uponyaji katika hilo eneo lililokuwa linakusumbua kwa muda mrefu. Nisikilize, hata kama huwezi kujigeuza hapo, lakini kwa jina la Yesu Kristo nguvu ya uponyaji itakapoingia utaweza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Nguvu ya uponyaji ikiingia hapo inaweza kufanya kukusaidia uponyaji na kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kula au kunywa ukaanza kula tena. Na mama mmoja nilimtembelea katika hospitali moja kubwa hapa, akawa na shida ya magonjwa ya muda mrefu, miezi miwili alikuwa hawezi kula. Na mama huyo alikuwa tena wa imani nyingine ya Kiislamu, lakini imani nyingine. Nikamwambia mama, alikuwa hawezi kuongea, nikaongea na ndugu zake, wewe ongei, amekaa tu. Hebu tuombe kwa jina la Yesu atapokea uponyaji. Haina shida, tunaamini anaweza kumponya. Kwa hiyo nilitamka, naomba upokee uponyaji, na amuru uponyaji kwa Mathayo 8:17. Kristo kupitia neno lake alichukua ugonjwa wako huu. Yule mama alikuwa na miezi miwili hali chochote, amewekwa tu drip pale za kumsaidia kusurvive, na alikuwa amekonda, amedhoofika sana ndani ya miezi miwili. Baada ya kuomba kwa muda mfupi ule tu, nageuka hivi nasema nimemaliza, kusema nimemaliza mtumishi, nimemaliza. Nageuka hivi nasikia wananiambia amepona mama, anataka machungwa.
Aliyekuwa ongei miezi 2, Yesu amemponya. Kwa hiyo hata wewe unanisikiliza pale ulipo, Yesu anaweza kukuponya. Ni tatizo gani ulilonalo? Ni udhaifu gani ulionao? Ni magonjwa gani ulionao? Pengine wewe hauna hilo tatizo, lakini kuna ndugu yako, kuna jirani yako, kuna rafiki yako, kuna mtu anapita katika udhaifu ambao amehangaika, amefika mahali ameinua mikono, amesema sasa tumwachie Mwenyezi Mungu. Na ni kweli kumwachia Mwenyezi Mungu. Na hata sasa atakaye kupona bado ni Yesu Kristo, sio mimi. Mimi natumia neno lake lapolituma halizuiliki na chochote. Hakuna kinachoweza kuzuia neno la Mungu tunapolituma. Neno lake liko hai tena lina nguvu kubwa kuliko maelezo. Kwa hiyo nakutangazia uponyaji, nami natamka katika jina la Yesu Kristo kwa neno lake Mathayo 8:17, ili litimie neno la nabii Isaya, lichukue udhaifu wako wote, au ndugu yako, au jirani yako, au rafiki yako, au mzazi wako, liondoke huo udhaifu sasa hivi. Natamka, sizungumzii kwa wakati mwingine. Napolituma saa hii linaenda moja kwa moja mahali uliko. Unapokea uponyaji, unapokea kufunguliwa, unawekwa huru kabisa, na utanyanyuka na kutembea tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini inawezekana. Amini tu, amini tu, inawezekana. Unajua kuna mwingine anasema mimi siamini. Niliyemwombea yule mama kwanza alikuwa haongei, ningemwongozaje tena amini? Mdomo ulikuwa haufunguki, hawezi kusema chochote, hawezi kufanya chochote. Na kwanza imani yake haiamini hicho anachosema, lakini nikamwambia kwa jina la Yesu, huyu mama atanyanyuka, huyu mama atakula, huyu mama atapona. Na kweli kilitokea. Sasa swala hapa, unaamini ama uamini, anaamini ama amini, nakwambia kwa jina la Yesu na kwa neno hili Mathayo 8:17, uponyaji unafanyika kwako katika jina la Yesu Kristo. Na utakapopokea uponyaji, uwe mwaminifu kushuhudia kwa wengine kwamba kupitia maombi haya Yesu Kristo alikuponya, na watu wajue kwamba Yesu anaponya na hakuna tatizo lisiloponyeka kwa Yesu. Hakuna madhaifu yasiyochukuliwa kwa Yesu. Hakuna, hakuna, na kuhakikishia hakuna. Kwa ufahamu wangu na utumishi wangu nimefanya, nimeona hakuna tatizo asiloliweza Yesu Kristo. Nikuombee pale mahali ulipo. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana Yesu Kristo, kwa nafasi ulionijalia kikwani mtumishi wako Allister, ninaomba rehema kwa ajili ya nafsi yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya huyu ambaye anapitia udhaifu fulani, huyu ambaye anaugua maradhi fulani ama ugonjwa fulani. Ninamwombea rehema kwako Yesu Kristo, umrehemu, ukamkumbuke na kumponya. Ninapotuma neno lako Mathayo 8:17, nina hakika halitarejea bure, linaenda kumponya. Hiyo ni ndugu yake, hiyo ni yeye mwenyewe ananitizama na kunisikia popote alipo katika hii dunia. Kwa jina lako Yesu Kristo, kwa neno lako la Mathayo 8:17, apokee uponyaji, afunguliwe, awekwe huru, atoke katika udhaifu aliokuwa nao kwa muda mrefu, kwa jina lako Yesu Kristo. Mungu unayeokoa, Mungu unayeponya, umponye kabisa katika tabu yake, umweke huru katika udhaifu wote, umtoe katika udhaifu wote na ukampa uzima katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba katika ukuu na uwezo wa jina lako Yesu Kristo, nikiondoa kila aina ya kikwazo, kila udhaifu kwa Mathayo 8:17, kila mapungufu ambayo wanadamu wanaona kwamba haiwezekani, Yesu Kristo ukajitolea utukufu wako kwa kumponya majira haya haya, saa hii, katika jina la Yesu Kristo. Popote aliko, mahali popote, iwe ni hospitalini, iwe zahanati, kituo cha afya, iwe mahali popote ambapo yuko saa hii, yuko kwenye chombo cha usafiri anakimbizwa kwenye ambulance, yuko kwenye gari anakimbizwa kwenye bodaboda, anakimbizwa kwa ajili ya uponyaji. Ninatamka uponyaji juu yako kwa damu ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno hili Mathayo 8:17, ninapolituma linaenda moja kwa moja kwenye ule udhaifu, linaenda moja kwa moja kwenye ule ugonjwa, linaenda kuondoa. Mathayo 8:17 ni neno lako Yesu Kristo, na neno la Mungu ni lake Mungu aliye hai. Neno la Kristo ni Kristo mwenyewe. Kwa neno la Bwana Yesu Kristo linapolituma halitarejea bure, linaenda kufanya licholituma. Sawa na Isaya 55 mstari wa 11, linaenda kama lilivyo. Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea kuwa huru, pokea nguvu mpya katika mwili, katika kila kitu chako kilichokuwa kimeumizwa na maradhi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni mimi kuhani wa kifalme Allister Albano, Gombo Maranatha Church, nikikwambia kwamba umepona. Amini, umepona na uwe mwaminifu katika kushuhudia. Amani ya Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Kumbuka neno leo lililotubeba la uponyaji ni kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 17, inatenda kazi. Amena.